Ya siku ya leo inasema hivi, inasema hakuna ushindi bila vita. Amen. Il n'y a pas la victoire sans la guerre. Kusema ukuwe victorieux, maanake kuna vita ambayo uliopigana. Hawawezi kuita le premier na hakuna vita ambayo ama mitihani ambayo ulifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Il n'y a pas la victoire sans la guerre. Ukikuwa na victoire na ukupita ndani ya vita, maanake uko mwizi. Amen. Hauwezi kuwa tajiri na kukuwaka maskini. Jina la Bwana libarikiwe. Wakikuita tajiri leo, maanake kuna maisha ambayo uliyopita ndani ndio ufike pale kwenye ulipokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua maandiko, tunataka kusoma, kwani tunataka kwenda mbio mbio, saa zetu zimepita. Tunasema neno yetu ya jioni ya leo inasema hakuna vita bila ushindi. Amen. Waende kusoma ndani ya kitabu ya Ayubu. Fungua kitabu ya Ayubu sura yake 27. Ayubu sura yake 27, anzia kwa mstari wa kwanza mpaka wa 5. Amen. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 27, anzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Job prit de nouveau des paroles sous forme sentencieuse et dit: Dieu qui me refuse, juste, vivant, le Tout-Puissant qui remplit mon âme d'amertume est vivant. Ya, d'amertume est vivant. Aussi longtemps que j'aurai ma respiration et que le souffle de Dieu sera dans mes narines, mes lèvres ne prononcera rien d'injuste. Ma langue ne dira rien de faux. Loin de moi la pensée de vous donner des raisons. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Ayubu ndiye kwa anasema. Ayubu alikuwa anaongea hii maneno, alikuwa ndani ya machozi. Ayubu alikuwa anaongea hii maneno, alikuwa ndani ya probleme. Ayubu alikuwa anaongea hii maneno, alikuwa sous emotion ya maprobleme ambazo zimefikia Ayubu. Biblia inasema Mungu na shetani biko wanaongea juu ya maisha ya Ayubu. Ayubu alikuwa ni patron. Biblia inamutapa inasema ndani ya mji hii hakuna mtu ambaye alikuwa na utajiri kushindia Ayubu. Tena Biblia inaongeza inasema hakuna mtu ambaye alikuwa anaogopa Mungu kushindia Ayubu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye alikuwa ni patron sana ndani ya hiyo mjini na ni mtu ambaye alikuwa anaogopa Mungu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Iko nguvu upate mtu ambaye anakuwa na mali sana na aogope Mungu sana. Amen. C'est très difficile. Lakini Biblia inasema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa l'homme, il était l'homme le plus riche mwa hii village. Tena ni mtu ambaye alikuwa anaogopa Mungu sana. Imagine mtu ambaye alikuwa anaogopa Mungu sana na ni tena mtu ambaye alikuwa tajiri sana, lakini shetani na Mungu biko wanaongea juu ya maisha yake. Mtu mmoja nipatie amena. Haleluya. Mmoja alikuwa patron sana, alikuwa anaogopa Mungu sana, lakini shetani na Mungu biko wanadiskite juu ya maisha ya Ayubu kwenye mbingu za kwanza. Amen. Tuliongea siku moja tukasema shetani haikalake kudunia, tukasema tena shetani haikalake kuzimu, tukasemaka shetani kisha kutengeneza kuzimu, shetani akapanda akaikala kwenye mbingu za kwanza. Hapa kwenye mbingu za kwanza ndio kwenye walikuwa wanaongelea na Mungu hizi habari za Ayubu. Na hapa tena kwenye mbingu za kwanza ndio kwenye shetani alifungiaka maombi ya mtumishi wa Mungu Danieli. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema malaika akasema, ulikuwa naomba hizi siku zote tayari walikujibiaka zamani, lakini wenye liko na nguvu wenye walichaka ikala kule mbinguni huku chini, bali nifunga hii masiku yote ili nisipate kuteremuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Mwenye takulizaka kwenye shetani anaikalaka, ambia balitufundishaka shetani haikalake kuzimu, ama shetani haikalake kudunia, anaikalaka wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu, Mungu biko wanadiscuter na shetani sababu ya maisha yake, biko wanadiscuter sababu ya Ayubu. Shetani iko anapita pita ndani ya kitabu ya Ayubu. Biblia inasema kitabu ya Ayubu, Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi? Shetani akajibia, papa, niko natembea tembea. Kwa Kifaransa wanaitaka kugambader. Gambader signifie se promener sans but. Maana uko unaenda na haujui kwenye uko unaenda, uko unatoka na haujui kwenye uko unatoka, sababu depuis shetani walimfukuzaka mbinguni, kazi yake ni kuhangaika usiku na mchana ili atafute maisha ya watoto ya Mungu mwenye atafanya nini, mwenye atararua. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu alikuwa tayari ndani ya mateso. Hapa shetani na Mungu balishaongea juu ya maisha ya Ayubu. Mungu akamwambia, piga mwili lakini hautapiga roho. Jina la Bwana libarikiwe. Inaonekana Mkristo utaweza kuwa hauna kitu, itaweza kuwa uko ndani ya maisha ya umasikini ya mateso, lakini uko na roho ya Mungu, uko na Mungu mzima ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Pauvreté haina maana ya kukosa Mungu. Pauvreté haina maana kama Mungu amekuacha, hapana. Pauvreté haina maana kama umekuwa éloigné na Mungu, hapana. Lakini signification ya pauvreté, Mungu kuna njia ambazo yuko napenda akufikishe ndani, sababu kule kwenye atakufikisha usifanye mizaa, sababu alikupitisha kwanza ndani ya moto, ndiyo Mungu akupatie dhahabu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni maneno ya Ayubu. Ayubu akasema ndani ya Biblia, akasema na imani kama niko napita kwenye moto, lakini kisha hii moto mimi nitaelekea kwenye dhahabu, nitakuwa na dhahabu mkononi. Ayubu akasema hivi, akasema hata kama niko napita mu souffrance, hata kama niko napita mu difficulté, hata kama niko napita mu mateso, akaongeza akasema, lakini kama roho yangu ingali naunganishiwa na roho ya Mungu, na kama ningali na pumzi ingali napita ndani ya mapua yangu, akasema ndani ya midomo yangu hakutatoka maneno ya kukufuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapopata mateso, tunapopata shida, tunapopata maproblem, ndiyo wakati sisi Wakristo tunaongeaka mbaya. Amen. Ndiyo wakati maombi yetu yanageukaka, ndiyo wakati tunakuwa tunasema, lakini depuis nilianza kaomba, eske Mungu wa mbinguni ananisikiaka? Jina la Bwana libarikiwe. Ni sababu ya shida na maproblemu zinakuwa mingi, pengine wanawazaka iko saa vitu vyenye niko amo iko saa Mungu akuniitaka. Amen. Ayubu alikuwa anamuogopa Mungu kushinda batu yote ndani ya hii village, na alikuwa na mali kushinda batu yote kwa hii village, lakini Mungu alimtosha juu akamteremsha chini. Ayubu alianza pata mapigo na Mungu yuko anamwangalia. Aliita mamalaika lakini hakuonaka mamalaika. Aliita Roho Mtakatifu lakini hakumuonaka. Aliita Mungu mwenyewe lakini hakuonaka Mungu. Akapita mu souffrance yenye hakuna mwenye alipitaka ndani humo. Amen. Ayubu alipitaka mkitu wanataka humiliation. Dunia ikahumilier Ayubu mpaka ku zéro. Lakini Ayubu akasema, malgré niko humilié na dunia, malgré niko nateseka, malgré mie niko karibu ya kufa, akasema kabla mie siyakufa sitamwacha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia dunia, kabla haujakufa hautamwacha nani? Hautamwacha Mungu. Nasemaka mwenyewe anakufaka ndio mwenye anahombaka. Utaweza kuwa na maprojet uko unafanya, uko unajenga manyumba, uko na maprojet uko unauza magari, uko na maprojet ya mamilioni, lakini ungekata tu kamba pa Mfransa wanakuitaka nani? Wanakuitaka pauvre. Haiko vile. Alikuwa évangéliste, alikuwa nabii, alikuwa pasteur, lakini wanaanza muita pauvre, masikini. Un pauvre signifie masikini, sababu hauna tena kitu. Lakini Ayubu anatutia moyo kwa siku ya leo, anakuambia kabla ungali napumua pumzi ya Mungu mapuani mwako, anakuambia kabla roho yako ingali inapiga, anakuambia kabla ungali mzima ndani ya dunia, mie na wewe tusikate tamaa, tutakataza tamaa mpaka siku tunalala ndani ya udongo. Kabla.
Jua kama siku moja Mungu wa mbingu atatuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Ona maneno ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa nayo, maneno ya kujenga, maneno ya kuongeza tumaini, maneno ya kutupatia tena tumaini, shia ambayo tumaini ilikuwa imepotea. Umefanya vitu vya mingi lakini havikuendelea. Ulikuwa na maproje mingi lakini hazikukamata. Mali ambayo Ayubu alikuwa nayo ni mali ambayo aliyokuwa nayo, lakini wakati Mungu alimteremsha chini, Biblia inasema Mungu akakuwa na multiplie kila kenye Ayubu alikuwa nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Ambayo umepoteza mu 2021, ambia dunia Mungu ataimultiplier par 3 mu 2022. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko na Mungu wa 2022, tumeachana na probleme za 2021. Tunaimani kama Mungu atafanya kazi. Haleluya. Hapana kata tamaa kwenye uko unafanya. Projet zenye uko nazo, hapana kata tamaa. Hapana ambia dunia mimi nimesikia nimechoka ama nimesikia kuishiwa. Ambia dunia kwa siku ya leo Ayubu amesema vyenye nilikuwa navyo ku 2021 Mungu ndio alinipatiaka. Na kama vyote viliisha, Mungu ndio mwenyewe anajua. Vyenye atanipatia ku 2022 yeye ndio mwenyewe anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana kata tamaa. Vitu vinakusumbua, uko na maprobleme za mingi. Nasema kama mwenye anaongea probleme zake ndio anaona sasa vile kuna probleme za mingi. Nikasema siku moja tukisema kila mtu aanze tia probleme zake hapa mbele aanze kuyaongea. Uko wengine watasema ya kumbe siafikia hata kuendi sehemu ya mwenzangu. Kumbe mie Mungu wangu angali pia angali ananichunga bie. Haleluya. Utasema kumbe siafikia hata kuendi sehemu ya mwenzangu. Kumbe probleme zenye ziko zinataja mimi naacha Mungu. Kumbe sitaacha Mungu sababu ule iko na za mingi, iko na fuadisi ya probleme ambayo unakuwa nazo. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mwenye alifikia ku probleme zenye Ayubu alikuwa nazo. Hauwezi pata ushindi, hauwezi pata victoire na kupigana vita papa. Hauwezi kuwa na 100,000 dolari na kukuwaka na 100 dolari. Maana ulianziaka kusaa ukapanda ukapanda ukapanda, njoo leo na wewe unaokuwa mto ndani ya victoire. Munjia ya victoire, munjia ya ushindi kuna kuwa vita vikali ambavyo vinapitikana hapa, na wenyewe wanafikiaka victoire ni wenyewe walishinda. Kama Ayubu alifikiaka victoire ni sababu alishinda. Bibi mwenye alimwambiaka akufe, yeye akafanya nini? Yeye akakufa. Amen. Mwenye alimwambiaka hapana, wewe tukana tu huyo mandevu, tukana tu huyo Manuel, angalia kisha umeteseka. Amekubali yote wenye ulikuwa navyo. Ulikuwa na mang'ombe, ulikuwa na mapunda, ulikuwa na mangamia, ulikuwa na wafanyakazi. Maandiko inasema wakati kidogo vyote vikafanya nini? Vikaisha. Amen. Ndio nasema kila siku, nasema batoto ya bapatro, batoto ya batajiri. Mkiangalia mzuri batoto ya bapatro bote mlisomaka nabo. Mkiangalia mzuri leo kama tena havana bazazi, maisha ilikuwa ya mbaya. Jua nini? Ni juu baliishi mu abundance. Oro hauwezi weza gisi ya kutafuta, hauwezi weza gisi ya 1000 dolari kuidevelope kuwe 10,000, na ulikuwa na kera 100 dolari ndio ilikuwa argent de poche yako. Haiko vile baba? Wewe 100 dolari ndio ilikuwa argent de poche yako. Sasa wakati mzazi anapita mavitu vinaisha, hauna gisi ya kuanza, haujui gisi wanajidebriaka. Lakini kushare wenye Mungu alitoshaka ku zero akatupandisha, tunakuaka na kumbuka, tunakuaka na memoire. Wakati tunataka fanya mzaa, tunakumbuka kwenye tulitoka. Amen. Ndio niko na regrette leo benzangu tulikuwa na maskini Afrika, tulikuwa napita ndani ya mateso. Niko na regrette sana kuona biko wanacheza na maisha wakati wanafika hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Niko nasikia machozi sana. Niko nasema hapana, kumbuka kwenye Mungu alikutosha. Kumbuka maisha yenyewe ulitoka ndani. Batoto ya masikini ndio wanakuwaka batajiri. Haleluya. Wenye walitoka ku zero ndio wanakuwaka bapatro. Bote wenye biko na maisha leo hii, ungiuliza maisha yao gisi walipita, utakutana walikuwa maisha ya umasikini. Ndio nataka kuhubiria kwa siku ya leo na kutangazia ushindi ambayo Ayubu alipata kwa siku ya leo. Ambia Mungu wa Ayubu wa jana, njoo Mungu ambaye atakuwa Mungu wangu kwa siku ya leo. Sema maprogramu ambayo nilipitia.
Mu 2021, 2022 nakuja na ushindi, kama vile Ayubu alisema, kama vile ningali na pumuzi ambayo naopumua, na kama ungali na pumuzi ya Mungu, ambia Mungu anajua maisha yako, anajua mahali ambapo anakupeleka. Hapana kukata tamaa. Uko ndani ya vita ambayo ni vita ya umasikini, ambayo ni vita ya ugonjwa, ambayo ni vita ya maprobleme. Ambia Mungu, sitakuacha kama ningali napumua pumzi ya uzima ambayo ulinipatia mimi, sitakuacha. Napigana vita na mpaka nishinde. Haleluya!
Amen.
Ikuwe vita ya commerce yenye uko nayo, umepoteza franga mingi ndipo ulianza makopi, uko napiga hii kopi wanakukula, uko napiga hiyo kopi wanakukula, ushakorogana na familia mzima juu ya bote wenye ulikuwa unatumainia, ulikuwa déçu, lakini nakwambia kwa siku ya leo, weka tumaini yako kwa Mungu, ambie Mungu na kupatia tumaini yako na itosha ndani ya macho. Haleluya.
Amen.
Ayubu akasema, mimi ningali natumainia Mungu papa, siwezi muacha mpaka nikufe. Akasema kama batanitia mubudongo, banitie mubudongo na nani? Banitie mubudongo na Mungu. Nijua kama naingia mwa hii budongo papa, lakini usikukosea. Ni mtu mmoja ambaye Biblia inasema depuis siku alianzaka maproblème mpaka siku problème ziliishaka papa. Maandiko inasema ndani ya kinywa kyake hamkutokaka maneno mubaya kukufuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, Job alikuwa orgueilleux papa, mateso nyoko napitia ndani, alifika mu niveau ya majipu ziko zinamuota, akaikala chini. Maandiko inasema na kuvala nguo tena kuwa anaweza iko anajivurika ndani ya mavumbi, lakini angalia kwenye Mungu alimtoshaka. Maandiko inasema Mungu akampatia heshima maradufu. Na wewe nakutangazia kwa 2022, Mungu akupatie heshima maradufu. Penye vilikuwa vinaendeka viendeke katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ambia maisha ya tabu ambayo uliyopitia, ambia Mungu naiacha. Commerce ambayo umekataa usiku na mchana, ambia Mungu naiacha mikononi mwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu anaweza. Yesu aza bien. Kama tumaini yako tosha watu, uirudishe kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tosha hayo mu watu, irudishe kwa nani? Uirudishe kwa Mungu. Ambia Mungu, najifanya Ayubu kwa siku ya leo. Ambia Mungu siyapitia mateso yenye Ayubu alipitiaka. Mwambie siyapitia maproblemu zenye Ayubu alipitiaka. Ambia siyafika ku niveau ya Ayubu. Ndio maana wala siwezi tena kata tamaa kwa siku ya leo. Utaweza kuwa ulikuwa unafanya vitu, kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya, kumbi havikamate, kumbi ilikuwa tu njia yenye Mungu alikuwa anapenda kupitishie ndani kusudi kupatie kopa ya biashara, bali barikiwe. Haleluya! Kumbi ilikuwa njia. Nilisemaka hapa siku moja, bandugu yote mnaosha korogana nao, kumbe Mungu alikuwa anakuambia pima kwanza huyu anakukora, unaachana naye. Pima kwanza huyu anakukora, unaachana naye. Pima kwanza huyu anakukora, unaachana naye. Kumbe alikuwa anapenda kwanza akusogezee wote. Akisha kusogezea wote, ndio anakupatia sasa kisha kwa investire. Jina la Bwana libarikiwe. Ungetumikisha mwako ndugu yako, wanaanza conflict na ndugu yako. Unakuta tena ndugu yako mwenye kusaidia kusudi uendelee, ndio tena anaanza conflict na mtu mwenye anakusaidia. Sasa Mungu akafanya kwanza, tumika na hapa ndugu yako wote, ukishatumika nao wote waharibishe. Papa bakisha haribisha wote, ndio anakupatia sasa mtu mwenye mtatumika na jina la Bwana libarikiwe. Hata kupatia mtu mwenye mtatumika naye, itakuwa tena nguvu kusema hawa ndugu bakuye mupiga vita juu balishaka fanya nini? Balishaka haribisha. Haleluya. Haleluya. Acha Mungu wa mbinguni apate kuwa na nyinyi kwa siku ya leo. Ayubu akasema siwezi. Akasema malgré mateso yenye niko napitia siwezi mwacha Mungu. Akasema kama ningali napumua maneno yangu hamutatoka maneno ya kutukana Mungu. Natukanaka Mungu mie siku Mungu hata exista kaoro Mungu anaexiste milele na milele. Amen. Ushindi. Nasema hauwezi pata ushindi Na kupitia vita. Vita ambavyo unapitia, kuna mahali ambapo Mungu yuko anakupeleka. Sababu bila kupitia vita hauwezi fikia njia ambayo Mungu yuko anakupeleka. Njia ya Mungu mnakuwaka tu vita papa. Kuinuliwa ya Mungu hamukuwake vitu ya kirahisi rahisi. Hamukuwake vitu ya kutante tante, hapana. Ni vitu ambayo naomba mkuwe vita, sababu tunajua kama mwisho ya vita ni victoire. Ayubu akasema napita kwenye moto, lakini kisha kupita kwenye moto kule nje ni victoria. Jina la Bwana libarikiwe. Nani mwenye kuna imani kama hii mwaka itakuwa mwaka yake ya mafanikio? Mwaka yako ya mafanikio, Mungu akupatie watu wenye utatumika nao. Mungu akupatie watu wenyewe utaendelea nao bien. Mungu akupatie mtu mwenyewe utakuwa unatumia $1000 na ile $1000 inafanya kazi ambayo ulimwambia. Mungu akuchungie uchumi yako kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uchumi kutoka juu mbinguni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Tumeteseka sana papa. Sasa nikalaka niko naambia madamu, nikasema hii kazi tunafanya kama yake Mungu azionake. Ungipima tu makaseki mile wanakakula. Ungibushe tu kademi ndio usiseme kana kwa nikalanga ndio walikula. Kamili ndio usiseme papa pa walikula. Sasa unasema vraiment kazi yetu tunafanya Mungu alikuwa anaiona. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini maneno ya Mungu yananirudishia moyo kwa siku ya leo. Ayubu ananirudishia moyo kwa siku ya leo. Anakuambia papa, yenye unapoteza haliko vyako. Ile kidogo yenye Mungu anakuchunga nayo njoo yako. Mungu atupasulie njia. Kila mtu humu iko na projet, iko na vision. Na vision hawezi kuifanyizia hapa. Vision kuna ipanga ni nyumbani ndio kwenye ifanyizie. Sasa tungekuwa tu kukuliwa papa, tutaishiwa wapi? Ambia Mungu tunachoka. Utuchungie papa. Kidogo tu tunatuma utuchungie. Pengine hawana tena vidole vilishakaenda na mashine. Pengine mashona zilishaka pengama. Juu ya kazi ya nyama mtu na kuwake juste hivi. Atatembea sasa soda wa Mobutu ni bunduki ndio libebaka ama. Kumbe kazi zilishaka tuponda. Unabakia kilema huko. Na kule wanakula. Ambia Mungu tunachoka. Tunatangaza kwa siku ya leo ushindi. Kama vile ulipatia Ayubu ushindi, na sio upate kutupatia ushindi kwa siku ya leo kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema wakati Ayubu alipataka ushindi, mpaka kisha Ayubu alikufaka, hakushukaka tena, alikuwa tu anapanda kuwa tajiri. Na wewe upande tu vile Ayubu, panda panda kwa hii mwaka, panda. Mungu akuchungie yako kwa hii mwaka kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Process yenye uko nazo kwa hii mwaka, Mungu atume malaika kutoka juu mbinguni akuchungie vyako vyote ambavyo uko na project ya kufanya kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Tunasema hauwezi kuwa mshindi kabla hujapita kwenye vita. Hii ni ambayo watu wanasemaka mapito. Jina la Bwana libarikiwe. Uko ndani ya mapito, hauwezi kuwa kunyakuliwa na Mungu bila kupita kwenye mapito. Mungu anakupisha kwanza kwenye moto, yuko anakupima, yuko anakupima, yuko anakupima, aone kama utachoka. Wale wote wenye walitokea ndani ya njia banakuwa ekarte, wenye watavalishwa taji la uzima, wenye watavalishwa taji ya mafanikio ni wale wenye walipigana vita na wakashinda. Haleluya. Hapana kimbia vita yenye uko nayo. Hapana kimbia vita yenye uko nayo. Ayubu alipiganaka vita na akashinda. Paulo akasema ndani ya vitabu vyake, akasema nimepigana vita vikali na nimeshinda. Sasa natarajia kupokea nini? Kupokea taji. Hapana kukimbia mbio huko nafanya jua na kukula, hapana. Ambia Mungu ile yenye nakula haikukuwa tena yangu, ile ilikuwa ya dunia na ngoya sasa yangu kutoka wapi? Kutoka juu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia. Soma Mathayo sura yake ya 10 mstari wa 12.
Na tatu. Mathayo sura yake ya 10 mstari wa 23.
Matthieu chapitre 10, verset 23.
Amen. 23. Okay.
Quand on vous persécutera dans une ville, fuyez dans une autre. Je vous le dis en vérité, vous n'aurez pas achevé de parcourir les villes d'Israël que le Fils de l'homme sera venu, parole du Seigneur.
Amen. Chapa makofi. Haleluya. Hapa ni Yesu ndiye naongea.
Yes.
Yesu anasema hivi, kama wanabakimbiza muvile moya, hapana bakia pale, mkimbilie wapi? Mkimbilie kuvile ingine. Haleluya. Inasema maana yake hivi, kama ulishindwa mkopo ambao ulikuwa unafanya, hapana acha kukimbilia muvile ingine, tafuta zingine connection. Haleluya. Sio kama kuna mtu kuliko anisikia kwa siku ya leo. Kwenye unashindwa hapa, hapana bakilia pale, watakurumizia yako. Tafuta zingine njia, tafuta zingine connection. Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kitu vishakatala tu kule, shakatala mimi naviachia pale, mie Mungu hakuniambia hapana. Yesu anasema hivi, bangi bakatala muvile moya, ukiona hii vitu vinakatala mwa hii vile, hapana bania pale upanunulie bure. Anasema uende mwingine vile, bikatala mwa hii ingine vile, uende fasi ingine. Anamaliza anasema hivi, anaongeza anasema, hautazunguruka Yerusalemu yote bila mimi kukuya. Manake hautazunguruka makopi yote bila mimi kukupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana regret vitu wenyewe kunafanya. Hauwezi kimbia kazi ya Mungu aseme juu vitu haviendeki. Hauwezi kimbia kazi ya Mungu aseme juu anakusema. Hauwezi kimbia kazi ya Mungu aseme juu hamuna watu. Hauwezi kimbia kazi ya Mungu aseme juu hakuna wapiga vyombo. Utaweza kimbia Mungu lakini hautakimbia wandugu yako. Utaweza kimbia probleme zenye unakutana nazo mwa hii kazi, lakini hautakimbia probleme za mandugu yako. Haiko vile kanisa. Probleme za jamaa utakukumbana nazo mpaka kisi utakufa. Utakimbia muyomba unakutana shangazi yuko huko. Utakimbia shangazi unakutana baba mdogo yuko huko. Utakimbia baba mdogo unakutana mama yuko huko. Na mama mwenye alikuzaa na mama mwenye alikuzaa ataweza kuwa kisiki ndani ya safari ndio huko naenda huko. Jina la Bwana libarikiwe. Baba mwenye alikuzala, mwenyewe unatumaini yako, mwenyewe unatuliaka roho, unasemaka huyu kabisa, mimi nikipata huyu njoo mwenye kabisa atakuwa shira wa vyangu. Kumbe Mungu anakuambia bado ungana mtilia roho ni njoo huyapata. Mupatie sasa uone sasa kama atakuwa namna gani. Pima tu kumupatia tu gerance uone vya atakufanyizia. Mungu yuko nakwambia. Ndio Biblia inasema amtumainiye mwanadamu afanye nini? Alainiwe. Unakutana huko deshi na kiroho. Ulikuwa ndani ya kazi ulikuwa unafanya, lakini unakutana juu ya deception, juu ya vitu vyenye ulikutana ndani ya mimi navikimbia. Utavikimbia lakini hautakimbia familia yako. Wakati mmoja nilikuwa naongea na mama moya. Huyu mama tulikuwa tunaingilia zamani sana kwenye kanisa fulani. Huyu mama akakimbia kanisa. Akakimbia kanisa. Ni mama ambaye alikuwa anaongoza wa mama. Akishakimbia kanisa, mchungaji wa hiyo kanisa kanituma mimi naenda ongea na huyu mama sababu ya problem. Mama, problem ilikuwa gani? Hivi na hivi na hivi na hivi na Nikamwambia neno moja. Nikamwambia sasa wewe ndio ulikuwa mchungaji wa kanisa. Aske ungeliacha kondoo. Unaona basi mie siko mchungaji. Nikasema okay. Mungu nani nakufanya mchungaji wa kanisa, sasa utakimbia kondoo? Unaona nikashindikana. Nikamwambia mama, utaweza kimbia maneno ya Mungu, lakini hautakimbia familia yako. Familia yako kwa namtumia mtu leo $100 50 washi na sana ipata, hata sema merci, atakutangaza ndio kwa watu wengine. Angalia, anatumia tu ka 50 ka $100 ndio kafanya kunitumia mie vraiment. Inakosa vile yeye mwenyewe kulipiaka visa ya huku ya huku. Hajue kama ile $100 ulipata ya kumtumia. Kuko mwingine leo yuko analia $100 kusudi aanze nayo maisha.
Lakini kamata hiyo $100, patia hiyo mtu mwenye haumjue tu. Umwambie tu $100 hii, atakutangaza mugini mzima kama ulimtumiaka $100. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wenye biko wanataka kutulemesha kwa hii safari tuko wako ni watu wenye tuko nao pembeni, marafiki, bandugu, ndio biko wanatulemea, ndio wenye biko wanataka kutubania ndani ya safari yetu tuko ndani ili tusipate ushindi. Haiko watu ya mbali. Vita yenye uko unapigana ya roho kama vile na ya mwili, bebiko wanakupiga ile vita ni batu ya karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nilikuyaka Amerika, nilielezaka siku moja hata kama nilikuwa na gari, kama Mungu akanibariki na gari pale Kampala. Mungu akanibariki na gari, ikafika wakati mimi nataka kuya huko. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja hivi fulani, njoo nilikuwa natumainia, nilikuwa namtilia roho. Maana nilikuwa nasema ningeendaka tu, huyu ndugu njoo mwenyewe atanisaidiaka. Nikatumaka ile gari, nikatumaka na franga kidogo. Lakini mpaka leo ungeniuliza kwenye gari nilipitaka mimi sijui. Jina la Bwana libarikiwe. Ungeniuliza kwenye gari nilipitaka mimi sijui. Ndio sababu tunaongea na bibi yangu, naambia bana sina mtu. Mtu wa mwisho mwenye nilikuwaka naye alikuwa anashindaka padiri, njoo ule mwenye alifanyaka hivi na hivi na hivi. Hauwezi kimbia kazi ya Mungu, vitu ya kiroho. Hauwezi kimbia kanisa juu ya maproblemu zetu tunakutana ndani. Tuko ndani ya safari ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Na maandiko inasema mwenye atashinda njoo mwenyewe atapokea taji la uzima. Kama utakimbia hii komba, manake ujue kama na taji la uzima unakuwa ekarte. Amen. Nikasema tena wakati mmoja, nikasema kuko watu wengine wanakutana juu yeye alitoka mkanisa, anapenda abebe kanisa yote. Nikasema na hata kia kwambia wewe utoke mkanisa juu kuna nafasi kwa atakupeleka. Ewa netoka mwa nchi ya kusudi kwenda kupeleka. Anakualeve mu eglise na anakuacha mbarabara kunyumba. Anakwenda kupigia simu, bwana uko wapi? Wakati anasikia unikala kunyumba anafurahi. Sasa we Mkristo mwenyewe uko naenda mbinguni utafuatana na mtu wa vile? Jina la Bwana libarikiwe. Hautafuatana na mtu wa vile. Pigana vita yenyewe uko unapigana ndani ya vita ya roho na ndani ya vita ya mwili. Hakuna mwenye atafikiaka baraka bila kupigana vita. Hakuna mwenye atavalaka taji ya uzima bila kupigana vita. Yesu anasema baki ukatala mwa hii nchi yenye uko nayo, toka hamia fasi nyingine. Maana yake ni kusema ukikuwa na rafiki ambaye kuna kutosha ndani ya safari ya kwenda mbinguni, achana naye wewe upate kuendelea ndani ya safari yako. Biblia tena inasema hivi, ukiwa na mkono itakutosha kwenda mbinguni, kata hii mkono kusudi ufike mbinguni na mkono mmoja. Haisemi ukamate mpanga ukate mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Yesu alikuwa anamaanisha ni marafiki, bandugu, batu bebiko karibu yako. Ukiona kama kuko mtu mwenye anakusonga, ukiona mtu mwenye kila ukutana na yeye ndio kuletea maneno, maandiko yanasema hivi, achana na huyo mtu ili upate kuendelea na safari ya kwenda mbinguni. Acha Mungu apate kutubariki kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Karibu mchungaji. Amen.